Ya siku njema ambayo umetupa Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajifunza kutoka kitabu cha Matthew chapter number 5 verse 3. Nitasoma: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Biblia inatuambia heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kukuwa umaskini wa roho si wa kimwili, wa roho inamaanisha ni yule mtu mwenye ako na hamu ya kusikia neno la Mungu kila wakati. Ni yule mtu mwenye ambaye kila wakati ako mbele za Mungu kimaombi, kusikiza neno. Usione mtu kila siku anaenda kanisani ama mtu kila siku ako kwa maombi ya kufunga na kuomba. Si eti anatafuta ati popularity ama kitu gani, la, anatafuta anatafuta ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Njia pekee ya kuona ufalme wa Mungu ni kukua na umaskini wa roho, kutamani kusikia kutoka kwa Mungu kila wakati, kutamani kusikia kutoka kwa Yesu kila wakati. Ndio pale Biblia inasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ukiwa na umaskini wa roho, kila siku utakuwa tu, yani kila siku utakuwa na hamu ya kusikia neno la Mungu. Kila siku utasikia tu, ukikosa kuomba, hata dhamira yako mwenyewe inakushtaki, inakwambia leo hujafanya kitu, hujatenda haki. Yaani hujatenda haki inamaanisha hujatenda haki kimaombi, hujatenda haki kwa kusikiza neno la Mungu. Usione kila siku mtu anahubiri ukaanza kusema huyu amekosa kazi ya kufanya. Hapana, hajakosa kazi ya kufanya. Huenda wewe ujichunguze, huenda wewe ujichunguze kama uko na kazi ya kufanya, kwa sababu ukiona mtu anahubiri kila siku ama mtu ni yeye kwa kanisa kila siku, ni kuwa anatafuta kukua na utajiri wa kiroho. Ndio pale Biblia inasema heri walio maskini wa roho. Sasa walio na umaskini wa roho ni wale ambao hawatosheki kusikia neno la Mungu. Yaani kila siku yeye akili zake zina focus kusikia neno la Mungu. Kila siku yeye anajipeleka kwa Mungu kimaombi. Kukua umaskini wa roho ni kutamani kusikia kutoka kwa Mungu kila wakati. Kwa hivyo usione mwenzako yeye ako kila siku unasema huyu naye amezidi, kila wakati tu anaenda kanisani, kila siku tu yeye anasema anaenda maombi, anaenda maombi, anaenda maombi. Yeye hajazidi. I think wewe ndo kuna mahali kuna kitu iko makosa. Maana hapa Biblia inasema heri walio maskini wa roho. Ona, kuwa na hamu ya kusikia kutoka kwa Mungu kila wakati. Kuwa na hamu ya kusikia neno la Mungu kila wakati. Kuwa na hamu ya kuwa kwa maombi kila wakati. Hiyo ndo kibibilia, hiyo ndo Kikristo. Lakini wewe ni Mkristo wa Jumapili mpaka Jumapili. Ukifika kwa nyumba, Biblia unaiweka kando, unaiweka kwa kibeti ama mahali kwenye ambako utaitafuta tena Jumapili ijayo. Yaani kufunga na kuomba mpaka uambiwe kuwa tafadhali siku fulani tuna saumu ya kufunga na kuomba. Ona, jifundishe kutamani kusikia kutoka kwa Mungu kila wakati. Jifundishe kuwa wewe uwe mtu wa kusikia kwa Mungu. Yesu aliwakalisha chini wanafunzi wake na mikutano na akawafundisha kimifano. Na akaanza, kitu ya kwanza yenye alianza nayo ni heri walio na umaskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ona, haijasema eti ukuwe umaskini wa mwili. Amekuwa specific. Yesu alikuwa specific. Akasema Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa maana sisi already ni watoto wa mfalme, Mungu wetu ni mfalme, na kwa mfalme hakuna njaa, kwa mfalme hakuna umaskini. Sasa kwa sababu sisi ni watoto wa mfalme, ama sisi baba yetu ni Mungu, ona, hatuwezi kukua na umaskini wa kimwili. Sasa hapa Yesu akakuja na hii ya kiroho ya kuwa heri walio na umaskini wa roho. Kukuwa na umaskini wa roho ni ile kutamani, yani venye wewe unatamani utajiri huu wa kimwili. Sasa hivyo hivyo ndio unatakana kukua unatamani. Mtu mwenye ambaye anatamani ni kuwa hana. Wacha tuanzie hapo. Mtu mwenye ambaye anatamani ni kuwa hana, na kama anacho ni kuwa anatamani kusikia zaidi ama kupata zaidi na zaidi na zaidi. Huyo mtu ndo anakuwa kama ni maskini wa hiyo kitu. Sasa sisi, Yesu alituambia hapa, heri walio na umaskini wa roho. Yaani umaskini wa roho ni ile kusikia kutoka kwa Mungu kila wakati, ni ile kujinyenyekeza mbele za Mungu kila wakati, ni ile kusikia kutoka kwa Mungu kila wakati, ni ile kujipeleka hali ya maombi kila wakati. Lakini wewe uko hapo unaanza kusengenya mwenzako, ati fulani hata anaona amekosa kazi ya kufanya. Mimi kila siku niende kanisani, mimi kila siku, ati saa kila siku yeye anahubiri, ama ati kila siku yeye anafunga na kuomba. Wacha nikwambie, maybe unaweza muona macho yako ya kimwili kuwa yeye unaona kuwa amekosa kazi ya kufanya, lakini biblically anajua huyo mwenzako ni nini chenye anatafuta. Biblically anajua ya kuwa yeye ana hamu ya kusikia kutoka kwa Mungu zaidi na zaidi. Ana hamu ya kusikiza mafundisho ya Yesu Kristo zaidi na zaidi. Wewe unaona ni kama amekosa kazi ya kufanya, mpaka unaanza kusema utakonda na huko kufunga kwako na kuomba. Yaani wewe wafikiri kufunga na kuomba inaweza fanyisha mtu akonde? We kula chenye ambacho unakula, halafu ukuwe na stress kama hutakonda. Ukiwa na stress ni wiki moja tu umenyauka. Lakini unaweza ukaona yule mwenzako mwenye anafunga na kuomba, mwenye unaona kuwa ni kama anajitatiza mwili wake, yeye ndo ako strong kuliko wewe, kwa sababu yeye kuna venye anafanya kimwili na kiroho ya kuwa anajipeleka mbele za Mungu. Wewe unasema tu yeye anafunga na kuomba ni kujitatiza, ni kujitafutia magonjwa. Ona, we kula kila siku na ona, si unaona yeye kwenda maombi kila wakati ama kwenda kanisa kila wakati, unaona ni kama anapoteza wakati. Ni sawa kivyako wewe, lakini wewe kula venye ambavyo pengine unakula, kama baada ya siku mbili tatu hutaambiwa, hutaenda hospitali ukaambiwa wewe umeanza umekuwa obesity, mwili imekushinda. Mwenzako yule mwenye anafunga na kuomba ako active, maana yeye ako active kiroho na kimwili. Ona, nakwambiaje? Yesu akafundisha wanafunzi na ile mikutano akawaambia, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nimesema kukuwa na umaskini wa kiroho ni ile kutaka kusikia zaidi na zaidi na zaidi, kutaka kusikia neno la Mungu kila wakati, si kila siku, kila wakati. Lakini wewe afadhali usikize nyimbo zingine hapo zenye hazilingani na mafundisho ya kibibilia ama ya kimungu. Wewe afadhali uende sehemu zingine zenye ambazo unasema wacha huku nende nikapoteze time. Ona, kama kuna kanisa hapo Na kama kuna uwezo wa kusikiza neno la Mungu, na kama kuna uwezo wa kusikiza nyimbo za Injili ama nyimbo za kumsifu Mungu, sikiza. Maana huo ndio umaskini wa roho, yaani huo ndio kutamani kusikia. Nimesema maskini ni yule anatamani kitu ambacho hana. Sasa huenda unatamani kitu fulani ama umekipata na bado unatamani kukipata zaidi na zaidi. Wewe ukiwa tajiri wa kimwili huwa hupendi kuwa huo tajiri ukushuke, lakini ukikushuka huwa yani unaona tu kuna kitu imekoseka. Ndio pale kila wakati uko mbioni kutafuta. Hivyo hivyo kiroho pia inatakana kila wakati uwe unakimbizana kiroho, unafunga, unaomba, unasoma Biblia, unasikiza Injili, unasikiza neno la Mungu, unasikiza vitu za kukukuza kiroho. Wewe unasema Chimera amekosa wakati, yeye kila siku tu anahubiri, sijui nini, vitu kama hizo. Sisemi kuwa kuna mtu ananiongea, la, hakuna. Nachukulia tu kimfano. Wewe useme kuwa oh, kanisa fulani wao basi kila siku kanisa watu tu wako hapo kanisani. Ona? Heri walio maskini wa roho. Mimi nakwambia nakufungua masikio na nakufungua macho. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtafute Mungu zaidi na zaidi kila siku, tafuta Mungu zaidi na zaidi na zaidi kila wakati. Ona, ukiniona sijapost video yangu ya mahubiri, either niko out of internet, mahali pengine siwezi nika upload video zangu, ama maybe niko in a situation venye siwezi, lakini nimezipanga kila siku lazima nihubiri na nimezipanga hivi ziko. Sasa basi nasemaje? Tumtafute Mungu kila wakati, tumtafute huyu Yesu Kristo kila wakati, tukue yani karibu karibu naye. Na wacha kuona huyo mwenzako kuwa hana kazi ya kufanya. Wacha kuona huyo mwenzako kuwa huyu sasa kila siku yeye anajidaisha yeye ndo Mkristo peke yake. Tumeona wangapi? Endelea kuona. Ona? Endelea kuona. We jiongee tu. Wewe tumeona wangapi? Ni sawa. Lakini mpaka unapeana mifano, tumeona kina fulani sasa wako wapi? Wao ni wao, huyo ni huyo. Ona, kuwa na ile hamu ya kumtafuta Yesu Kristo kila wakati, kusikia neno lake kila wakati, na kujipeleka mbele za Mungu kimaombi kila wakati. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu Kristo.